Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Siku ya leo tumekuja kumtembelea Mr. Pimbi, mzee wa fakti. Sasa na jambo kubwa ambalo limekuwa likitrendi sana ni kuhusiana na msanii Alikiba kuweza kufungua media yake. Amefungua Crown TV pamoja na Crown FM. By the way, tukasema hii ni hatua kubwa sana ambayo ameifanya Alikiba kwa kuweza kumiliki media yake. Lakini tumeshuhudia pia maneno maneno mtandaoni, baadhi ya watu wanasema sio ya kwake, mara kuna mmiliki ambaye yupo. Mambo yamekuwa ni mengi sana, tukasema anyway, kuna watu ambao wana busara zao na wana fakti zao za kutosha. Acha tumtafute Mr. Pimbi tuweze kupata zile fakti zake kuhusiana na crown ya Alikiba, King Kiba katika miaka 20 ambayo amekuwa kwenye game. Ndugu yangu, kwema?
Kwema, tunamshukuru Mungu.
Safi tu, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda mdogo mdogo, kukucha kuna kucha.
Mwezi mtukufu umeanza, umefunga?
Sijafunga bana, mimi mwazi sijafunga. Mimi Ramadhani yangu itaanza kesho.
Itaanza kesho. Okay. Bwana, umeona Alikiba amefungua, amezindua rasmi redio yake, umeona?
Ya, nimeona.
Kwa mara ya kwanza unasikia au unaona kwenye mitandao ya kijamii kwamba Alikiba amefungua redio yake, sasa ni Crown TV, Crown FM. Wewe kama msanii pia ni ulijisikieje au kichwani kwako ni kitu gani cha kwanza kilikuja chapchap?
Kwanza nilishtuka kwa sababu mara nyingi tumezoea hao watu wasanii wakubwa wakiwa wanafanya majambo yao huwa wanaanza na kutrendisha kwanza vitu. Lakini kwa Alikiba hatukuona hizo habari za kutrendisha kitu. Tulisikia tu uvumi kwa mbali, lakini ukawa sio mkubwa sana. Kwa hiyo kwangu ile siku ilikuwa ni mshtuko mkubwa sana. Sikutegemea hicho kitu na sikuwahi kufikiria kwamba Alikiba anaweza kafikia hatua akafungua redio. Ya, kwa hiyo ilikuwa kwa kweli ni mshtuko mkubwa sana kwangu.
Kwa nini ukufikiria kama Alikiba anaweza kafungua media?
Hana pesa hiyo ya kufungua media. Hana pesa ya kufungua media. Lakini pia Alikiba ni mtu ambaye hana matashtiti. Kwa hiyo hufikirii kwamba huyu mtu anaweza kafungua media. Unajua media zinataka vitu vingi sana. Vinataka wewe uwe umechangamka, vinataka vitu kibao. Kwa hiyo sikutarajia kutokana na upole wake ule, namna alivyo, kama anaweza kafungua radio and TV. Sikuwahi kufikiria kabisa.
Tubaki hapa, hana pesa ya kufungua media. Sikufikiria kwamba Alikiba anafungua media kwa sababu hana pesa. How? Kwa nini useme Alikiba hana pesa ya kufungua media? Why?
Nikisema hana pesa, watu wanapaswa kunielewa vizuri sana. Sio kwamba Alikiba hana hela. Alikiba ni mmoja ya wasanii matajiri, lakini media ni kitu kingine. Kama huyu ndugu yake aliyemtangulia, yeye kuna watu wameinvest. Sasa itakuwaje Alikiba? Umeelewa? Ambaye yeye mwenyewe kapitwa kaachwa mbali na huyu Asaki wa Tandale. Kwa hiyo binafsi sikutarajia hicho kitu. Lakini tayari imeshatokea, na all in all maneno yanasemwa mengi sana kwamba media ile sio ya kwake, yeye ana share ndogo, kuna tajiri, kuna kibopa, kuna mtu mzito amewekeza pale. Mimi nikizungumza kwa yote kwa yote, kwanza ni vizuri kwa msanii kufungua media yake yeye kama yeye. Lakini pale inaposhindikana akiwa shareholder na mtu, sio dhambi na sio kitu kibaya, sababu end of the day yeye ile shareholder yake ndogo itamsaidia kuingiza kipato. Ikimsaidia kuingiza kipato, maana yake ni kwamba anatumia ule umaarufu wake na nyakati zake vizuri, na ndio kitu ambacho kinahitajika kwa wasanii. Na ndio wasanii wenzetu walioendelea Ulaya, Marekani huko, wanafanya hivyo vitu, wanainvest katika nyakati zile ambazo wao wako kwenye piki. Kwa hiyo anapokuja kushuka kwenye piki, tayari investment yake inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo msanii anakuwa hateteleki. Ndio maana unasikia Ulaya tukiwasikia wanakufa njaa, sio kufa njaa huku kama wabongo wanavyokufa njaa. Huku mtu anafikia hatua hata shilingi 5,000 inakuwa ni mtihani, na alikuwa ni msanii mkubwa na alifanya vizuri na aliteka Afrika Mashariki nzima. Au kama unakuja unafulia unakosa mpaka shilingi 5,000. Ni kuto kuwekeza. Kwa hiyo mimi nimpongeze Alikiba, lakini pia nimpongeze aliyetangulia Diamond Platnumz. Zile media ziwe za kwao, zisiwe za kwao. Sio dhambi kutumia brand yako, na sio dhambi kama kuna mtu amekuja Akasema bana Diamond, Alikiba, mimi nawekeza kwenye jina lako hilo. Natoa bilioni kadhaa tufungue redio na TV. Wewe utanufaika kwa asilimia kadhaa. Anatumia nyakati zake, anatumia jina lake. Zile asilimia kadhaa ndizo zitakazomsaidia yeye pindi ambapo hafanyi vizuri katika mziki kuendelea kuishi. Lakini pia media inakwenda kumsaidia kupromote mziki wake. Ana record label Diamond Platnumz, amepromote wasanii wake, anapromote bidhaa zake. Alikiba ana record label, ana wasanii wake, ana bidhaa zake, atapromote. Kuna masponsor watakuja, watawekeza pesa. So it's a business. Kwangu mimi nawapongeza sana. No matter kwamba ni za kwao, sio za kwao, ziko shareholder, hiyo haijalishi.
Sawa. Ilikuwa ni miaka 20 ya Alikiba akiwa kwenye game. Miaka 20 unajua ni mtoto mkubwa ashakuwa na anaenda kama ni mwanamke anaolewa kabisa.
Kabisa. Sahihi.
Sawa. Ni kwa kipindi cha miaka 20, for the first time Alikiba nafikiri anafanya uwekezaji mkubwa wa kufungua media yake. Do you think Alikiba yupo ndani ya wakati au jambo ambalo amelifanya this time la kufungua media pengine alipaswa afanye miaka kadhaa ya nyuma, ni kwamba amechelewa? Kipi unachokifikiria wewe?
Hajachelewa Alikiba. Yupo katika wakati wake sahihi kabisa. Unajua uwezi ukataja top 5 ya wasanii wanaofanya vizuri ukaacha kumtaja Alikiba. Kama unaweza ukamtaja kwenye top 5, tafsiri ni kwamba bado ni msanii ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo bado yupo katika nyakati zake. Kama anaweza katoa wimbo wake ukakaa trending mbele ya vijana ambao wamekuja kuchipukia hivi karibuni, tafsiri ni kwamba yupo katika nyakati zake. Na moja ya vitu ambavyo mimi nafurahi kutoka kwa Alikiba ni namna ambavyo ameweza kumaintain kukaa katika game miaka 20, kuweza kubato na hawa wasanii damu changa. Ni wasanii wengi sana wameshindwa.
Pambana nao,
Kapambana nao. Au alikuwepo akina Dully Sykes, wakina Juma Nature, walikuwepo akina Squeezer, walikuwepo wasanii wengi sana, wakina Feruzi, wakina Inspector Haruni, wakina Fandesele, wasanii wengi sana walikuwepo. Lakini wote hao wameshindwa kubato na hao wasanii wa sasa. Alikiba pekee ndiye msanii wa zamani ambaye still bado anaweza kabato na Diamond, akabato na kina Marioo, akabato pia na kina Harmonize.
nguvu bado ipo.
Nguvu bado ipo na sio kitu rahisi. Ni kitu, unajua mara nyingi wanasayansi wanasema kadri umri wako unavyozidi kwenda ndivyo hata mzunguko ule wa damu yako kasi yake inapungua. Thinking capacity pia, speed ile ya thinking capacity inapungua. Uwezo wako wa kujituma katika shughuli mbalimbali unapungua. Mtu anapokuwa kijana anakuwa na uwezo wa kukimbizana na vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu umri, energy, stamina vinamruhusu kutokana na umri wake. So Alikiba ni mtu mzima sana. Kama na utu uzima wake anaweza akakimbizana na vijana wadogo. Ni jambo la kumpongeza sana. Miaka 20 sio miaka michache sana. Kwa hiyo mimi kiukweli nimefurahi sana na namna ambavyo amekwenda kukamilisha miaka yake 20.
Diamond Platnumz alivyokuwa anazindua, alivyokuwa anafungua media yake akaita Wasafi, Wasafi, watu wakasema okay, inalileti na maisha yake na lebo yake na mziki wake. Is that true? Ni Wasafi kwa sababu Wasafi imeanza kusikika kabla ya kufungua media. Alikiba akafungua media yake inaitwa Crown. Crown. Watu wakasema mbona kama inapotea kabisa kwenye ule uhalisia wa Alikiba. Crown. Kwa nini asingeita Kings FM au angetafuta jina fulani nao lileti? Kwako wewe unaoneje? Crown imekaa unyama au ni kama haikai sawa?
Imekaa unyama sana, na mimi binafsi nilikaa nikajiuliza why Crown? Why Crown? Kwanza mtu yote anatakiwa ajue lile neno Alikiba amemaanisha nini kusema Crown. Umeelewa? Kings haisoundi vizuri unapoweka Kings FM, Kings TV. Haisoundi vizuri kama Crown TV. King manake tayari umekuwa crown. He has been crowned as a king. Yani tayari amevishwa taji la kuwa king. Umevishwa taji. Kwa hiyo bado iko kwenye king yake. Umeelewa? Yeah, so crown bado ina relate na ukingi wake, sababu wanaweza kukwambia tayari Ametambulishwa kama king. Kwa hiyo crown ni kama kutambulishwa. Ni kama kuvishwa taji ndo crown. Kwa hiyo king amevishwa lile taji. Na ndio maana ukiona ile kwenye ile crown pale kuna kale kananika kofia kamewekwa pale. Crown as a king. Kwa hiyo kwangu mimi imeleta tafsiri nzuri sana.
Watu wakasema Alikiba tujai kumzoea kwenye mambo ya business. Alianzishaga sijui biashara ya Mofaya ile energy fulani hivi, mara chache ikaenda chali ile biashara ikafa. Watu wakasema bado tuna wasiwasi na Alikiba kwenye biashara. Tuna wasiwasi, je, ataweza kuiendesha kweli? Haitokufa kama ilivyokufa Mofaya. Wewe Mr. Pimbi, mzee wa fact, unaiona wapi Crown tufanye miezi 6 ijayo? Crown unaiona wapi?
Kila mtu ana ubora wake na madhaifu yake. Moja ya madhaifu ya Alikiba ni kuto kuchangamka. Ukisikiliza speech ya Ommy Dimpoz ambaye ni rafiki yake siku ile, alisema Alikiba sasa inabidi uchangamke. Na yule ni rafiki yake wa karibu sana. So tafsiri anagundua madhaifu ya Alikiba sio kuchangamka. Sio mtu ambaye amechangamka kama unavyomuona Diamond, Rayvanny, kidogo Harmonize hajachangamka zaidi. Kwa hiyo Alikiba
Tuishie hapa. Amezubaa?
of course ndo
Kwa Alikiba amezubaa.
Alikiba amezubaa. Ndo lugha rahisi ambayo unaweza ukaitamka watu wakaelewa. Alikiba amezubaa, au kwa lugha nyingine tunaita ana umwinyi fulani hivi.
Sasa unataka aweje?
Achangamke. Achangamke, na media inaweza ikamshinda kama ataamua yeye kuiran kama vile ambavyo Diamond Platnumz ana Iran. Inaweza ikamshinda kwa sababu hivi vitu vinataka uchangamke sana, unajua eh? Unaona Diamond anavyotrendisha, anagusanisha nyaya, anapigisha shoti huku na huku, ni vitu ambavyo vinasaidia media kuendelea ubunifu, umeelewa? Ni vitu ambavyo vinasaidia sana media kuwepo hewani. Kwa hiyo Alikiba inabidi achangamke, na kama akisema achangamkie katika media hatoweza. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho anatakiwa kufanya ni kutafuta watu ambao wanazijua hizo kazi, alafu awaweke wafanye kazi, yeye abaki tu anawapitia tu. Awepo mtu wa kuajili kuhakikisha anamwajiri, anahakikisha ana run radio na TV kama vile ambavyo Kusaga alivyofanya kwa Mr. marehemu Ruge. Kusaga alijua kabisa mimi sitaweza hizi purukushani, lakini wapo wataalamu wa kupigisha shoti, wapo wataalamu wa mipango, watoto wa mjini wanaojua kupita hapa na hapa na hapa. Akamweka marehemu Ruge, na uliona namna ambavyo Ruge aliendesha media, nani Clouds Media. It was one of the best media mpaka sasa. Umeelewa? Ndio media ambayo ilikuwa inafanya vizuri kwenye swala la entertainment na kila kitu. Kwa hiyo Alikiba anatakiwa afanye kama Ruge alivyofanya. Yeye akae pembeni, habaki anasubiri mahesabu tu. Alafu shughuli nzima amwachie mtu ambaye anaweza kufanya hizo purukushani.
Turuke na hili hapa. Crown FM, Crown TV ni radio ya wote, sio ya familia. Sio ya familia. Watu wakalileti hii sio ya familia, pengine ni dongo kwenda kwa Wasafi, kwamba pengine Wasafi inaendesha kifamilia familia, leo Esma, sijui kesho na. Wewe kauli ya sio ya familia unaieleweje, na pengine Alikiba ana usahihi kwa kiasi gani?
Hapo ndipo ambapo Diamond anawapiga bao wenzake. Hapo tu. Ukiangalia mtu anasema ni media ya familia, sio kweli. Ukiangalia mtu anayesema hii ni media ya familia, mtu mwanafamilia aliyeajiriwa pale ni Ricardo Momo peke yake. Na ukiangalia Ricardo Momo mahala alikoajiriwa, ameajiriwa katika sekta ambayo anaifahamu vizuri ya michezo. Na kile kipindi cha michezo kina almost dakika 60. Katika dakika 60 Ricardo Momo ana dakika 15 tu. Na kile kipindi cha Ricardo Momo ni trending, ni kipindi ambacho kina trend za ndani.
Za ndani.
Watu wanakipenda sana kusikiliza za ndani. Kwa hiyo ukiangalia kamwajiri ndugu yake katika sekta muhimu ambayo anaimudu. Na unaposema kuna mtu mwingine atasema wanafamilia wana trend sana pale, sio kitu kibaya. End of the day ile ni biashara. Kama kuna mwanafamilia ana story inaweza ikatrend, ndio kitu kinachotakiwa.
Esma anaolewa.
Esma anaolewa, ndio tutumie media yetu kuhakikisha hilo jambo lina trend, kwa sababu familia yake Diamond wote ni maarufu.
Kama ni maarufu, ile ni rasilimali, unatakiwa kuitumia rasilimali.
Kwa tunamjua vipi King Kiba?
Acha hayo mambo useme eti sijui ni ya familia, sijui ni ya nani. Kama mke wako unaona kuna kitu kikifanyika ana trend, this is business. Pita naye mambo yaende.
Naye anaweza kaanzisha event yake akamchukua Amina, sio watoto wake nini, mambo yaende.
Ukiangalia Diamond anaweza akaamka akaamua atengeneze content ya Tifa tu. Anaweza akaamka akaamua atengeneze content ya Nilan. Diamond anaweza akaamka akaamua atengeneze content ya Mama Dangote na Uncle Shamte. Imekuwaje? Wameachana au wako pamoja? Ni content. Diamond anaweza akaamka akaliamsha yeye na Zuchu. Ni content. Diamond anaweza akaamka akaamua okay, kuna Zari mzazi mwenzangu, ni content. Anaweza akaamka Diamond akasema kuna Hamisa Mobetto mzazi mwenzangu, ni content. Na kuna muda uliona Wasafi wiki nzima ilikuwa ina trend na masuala ya familia, haigusi kitu kingine. Zile ni rasilimali ambazo Diamond aliwekeza akahakikisha ndugu zake wanakuwa maarufu. Leo hii ule uwekezaji wa kuhakikisha ndugu zake na watu wanaomzunguka wanakuwa maarufu inamlipa katika media yake. Kwa kuna wakati content inaweza zikafa, lakini una ndugu zako unapigisha shoti tu Queen Darleen, trendisha huko, tengeneza ka video kadogo, umeachana na wewe mume wako.
Mwisho wa siku makampuni yanakuja kuwekeza mpunga.
Anakuja kuwekeza. Kwa hiyo hii ni biashara, na umetoka kusema hapa kwamba kuna wasanii hawakutumia nyakati zao vizuri, leo wana hali mbaya. Kwa hiyo Diamond anatumia nyakati zake vizuri. Kwa hiyo mwache atrendishe tu, mwache apigishe shoti. Yeye Alikiba akitaka kuifanya yetu sote, kuna muda watamwambia sio yetu sote, ni ya kwako. Wakati huo wewe Chali cha Mende
Sawa, umemwona ndugu yako Mpara?
nani nimemuona.
Vipi ananifikia kwenye utangazaji au afiki?
Kusogelei wewe mtu mzito bwana. We legend.
Okay. Haya, poa.